السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، naendelea na risala yetu al-usulu allati khalafat fiha jama'atu al-ikhwan al-muslimin wasururiyatu ahla sunnati wal jamaa. Al-aslu ar-rabi' al-wuqu'u fi at-takfir bidhanbi wama tarattaba alayhi min takfir al-ulama wal-hukami wat-ta'n fihim wa takfir al-mujtama'at. Msingi wa nne katika misingi ambayo jamaa kikundi cha Ikhwanul Muslimina na kikundi cha Sururia wamekhalif misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni ile hali yao ya kuingia katika kuwakufurisha Waislamu kwa madhambi makubwa, kwamba mtu akiiba, akisema uongo, akizini, akinywa pombe amekufuru. Watu hawa wamekhalifiana na Ahlus Sunna katika msingi huu, na Ahlus Sunna wal Jamaa hawasemi hivi. Sahibul kabira yuko chini ya matashi ya Allah. Allah akitaka anamsamehe na akitaka anamwadhibu, na akimwadhibu hatomweka motoni milele. Hawa wanasema kwamba sahibul kabira ni kafir. Waman tarattaba alayhi min takfiri alulama wal hukam wama tarattaba alayhi, na yale ambayo yatakayokuja juu yake katika kwa kufurisha wanawazuoni na viongozi wa Kiislamu, watanu fihim, na kuwatukana wote hao, wa takfiri almujtamaati, na kukufurisha jamii za Kiislamu katika ulimwengu mzima. Qala wa madhhabu salafi, na madhhabu ya salaf, annahu la shay'a yubtilu jami'a alhasanati illa alwuqu'u fi naqidhi min nawaqidhi alislam, hakuna kinachoweza kubatilisha mema yote isipokuwa kuingia katika moja ya vitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu. Wa ahlul kabairi min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wale waliofanya madhambi makubwa katika ummati Muhammad sala na salamu ziwe juu yake, la yukhalladuna finnar idha matu, hawatoishi motoni milele watakapokufa. Wa hum muwahhiduna wa in lam yakunu taibin, watakapokufa wakiwa wanampwekesha Allah, yani sio washirikina, hata kama walikuwa na madhambi na hawajatubia madhambi hayo, kwa ukubwa wa madhambi ambayo tunayoyajua na tusiyoyajua, ikiwa sio madhambi ya shirki, wakiwa wamekufa wanampwekesha Allah, watu hawa wahum tahta mashiati llahi wa hukmihi in shaa ghafara lahum wa afa anhum bifadlihi, watu hawa watakuwa chini ya matashi ya Allah na hukumu ya Allah. Allah akitaka atawasamehe madhambi yao yote na kuwafutia kwa fadhila zake, kama dhakara azza wa jalla fi kitabihi, kama alivyotaja Allah katika kitabu chake ndani ya surati Nisa 48, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii ni kaida maarufa ambayo inafahamika inda tulabi alilmi min ahli sunnati wal jamaa, bali hata kwa awamu, kwamba Allah hamsamehe anayemshirikisha ikiwa atakufa kabla ya kutubia na shirki, lakini anasamehe duna dhalik, ay duna shirki, dhambi yoyote, sema yoyote utakayojua wewe mbaya kuliko yenyewe, basi Allah anamsamehe liman yasha, yule ambaye anayemtaka. Hii ni itikadi yetu Ahlus Sunna. Ama wasiokuwa Ahlus Sunna wanakuwa kinyume na aya hii. Qala wa in shaa adhabahum fi an-nari badalahu ba'da wa in shaa adhabahum fi an-nari bi'adlihi Allah akitaka na atawaadhibu kwa moto kwa uadilifu wake. Thumma yukhrijuhum minha, kisha atawatoa humo, birahmatihi wa shafaati shafi'in, kwa huruma yake na kwa uombezi wa wenye kuomba, wa min ahli ta'atihi, katika watu wa taa yake, yani wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kuna shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuna shafaa ya waumini, watu wema watakaowaombea watu wengine. Thumma yab'athuhum ila jannatihi, kisha Allah atawaingiza katika pepo yake. Maneno haya au kipande hiki, kusoma vitabu vya akida utakuta yana upana zaidi, lakini sio mahala pake. Qala wa ba'd rumuzi sururiyya wa tanzim al-ikhwan al-muslimin yukaffiruna bil kabirati ala manhaj al-khawarij fi hadha al-bab. Anasema baadhi ya viongozi wa Ikhwan Muslimina na manhaji ya Sururia wanawakufurisha watu kwa madhambi makubwa kwa kufuata hii manhaji ya khuruj, manhaji ya makhawarij. Makhawarij ndio wana manhaji hii ya takfiri katika mlango huu. Wa min wujuhi muwafaqati ba'dhi rumuzi sururiyati lahum ala hadha al-asl. Anasema katika sura ambazo tumeona Sururia wanaafikiana nao katika mlango huu au katika msingi huu, qaulu Surur, qaul Muhammad Surur, falaysa min almustaghribi an takuna mushkilatu itiyani adh-dhukrani min alalamin ahamma qadiyatin fi da'wati Lut alayhi salatu wassalam. Tutakwenda kidogo, tutaongeza speed ili tuweze kumaliza kitabu. Lianna qaumahu law istajabu lahu fi da'watihi ila al-iman billahi wa adami al-ishraki bihi lama kana listijabatihim ay ma'na idha lam yaqla'u an 'adatihim al-khabithati allati ijtama'u 'alayha wa lam yatasattaru fi fi'liha bal asbahat juz'an min nidhami hayatihim ila darajatin annahum kanu yastaghribuna min Lut da'watahum ila nabdhi hadhihi al-a'mali al-mashina. Hii ni takfirun sarih liman waqa ala hadhihi alfahisha. Kwa ujumla ya maneno ana kwamba Muhammad Surur anawakufurisha watu ambao wanaofanya uchafu huu, madhambi haya ya kuenda kinyume na maumbile ya kuingiliana wanaume kwa wanaume. Hii ni dhambi katika kabira, ni dhambi katika dhambi kubwa, na ni dhambi chafu kabisa, na dhambi ambayo watu wameadhibiwa kwa sababu ya dhambi hii. Lakini indana ahli sunnah wal jamaa laysa bikufr wa laysa bishirki, na anaingia mtu chini ya mashashi ya Allah subhanahu wa ta'ala idha mata wala yatub. Lakini maneno yake yukarrir kwamba mtu atakayefanya hivi wazi atakuwa amekufuru, bali dawa ya Nuhu isingelikuwa na umuhimu zaidi hata kama angeamrisha kuabudiwa Allah na kuto kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma hadha isingekuwa na umuhimu. Anasema sio katika ajabu kuwa eti ni tatizo wanaume kuwaingilia wanaume wenzao, kwamba hii ni kadhia iliyokuwa nzito sana katika dawa ya Lut alayhi salatu wasalam, kwa sababu watu wake lau kama wangeikubali dawa yake kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kule kumwamini Lut na kuingia katika Uislamu na kawa anamwabudu Allah peke yake na asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, anasema isingelikuwa katika kukubali kwao dawa ya Lut kuna maana yoyote maadamu hawajaacha kuendelea na ada yao hii chafu ambao wamekusanyika juu yake, na wasijifiche katika kuitenda ada hii, bali imekuwa ni sehemu katika nidhamu ya maisha yao mpaka daraja kufikia kwamba wanamstaajabu Lut akiwalingania katika kuacha matendo haya machafu. Kwa mujmal wa maneno yake ni kwamba yukaffiru man faala hadhihi alfahisha, yukaffiru man faala hadhihi alfahisha. Qala wa min wujuhi muwafaqati ba'dhi rumuzi firqati alikhwan almuslimin, katika pia sura za kuafikiana baadhi ya viongozi wa kundi la Ikhwan almuslimin ala hadha alasl. Qala Ali al-Ashmawi jaani ahadu al-ikhwan. Ali al-Ashmawi ni kiongozi miongoni mwa maikhwana ambao baadaye alitubu na akarejea katika mwisho wa maisha yake. Alitubu na akarejea katika mwisho wa maisha yake.
Anasema jaani ahadu ikhwani wa qala li innahu sawfa yarfudu akla dhabihati almuslimina almawjuda haliyan. Anasema alinijia mmoja katika maikhwani akasema kwamba yeye anataka kuacha kula vichinjwa vya Waislamu waliokuwepo katika zama zake, kwa sababu anaitakidi kwamba ni makafiri. Wazo lile alipoletewa, fadhahabtu ila Sayyid Qutb, akaenda kwa Sayyid Qutb, fasaltuhu an dhalik, nikamuuliza kuhusiana na jambo hilo. Faqala, akasema da'ahum yakuluha, waache wale vichinjwa vya hao Waislamu wa zama zake, acha wale vichinjwa vyao. Lakini wakati anakula yatabirunaha dhabihata ahli kitab, awe anazingatia kwamba anakula kichinjwa cha ahli kitab ya Yahudi na Nasara, kwa sababu imeruhusiwa kule kula vichinjwa vya ahli kitabi ya kuwa ni makafiri, basi naye hali akiwa anazingatia kwamba anaamini kwamba ni vichinjwa vya makafiri katika ahl alkitab. Kwa anasema hapa fa'ala al-aqal almuslimuna al-yawma hum ahlul kitab. Sawa, kwa uchache Ikhwanul Muslimina wanazingatia kwamba Waislamu katika zama hizi ni ahlul kitab. Wakala Fathi Yakan, moja pia katika viongozi wao, walyaum, anasema walyaum yashhadu alalam, sasa hivi leo hii ulimwengu unashuhudia ajma, kwa ujumla, riddata anil imani billah wa kufran jamaiyan wa alamiyan lam yu'raf lahu mithlu min qabl au lam yu'raf lahu mathal min qabl. Anasema sasa hivi ulimwengu unashuhudia kwa ujumla watu wanavyotoka katika Uislamu, watu wanavyotoka katika imani ya kumwamini Allah na ukafiri wa ujumla wa makundi kwa makundi na ukafiri wa kimataifa alamia ambao haukuwahi tambulika mfano wake kabla ya leo. Waqala Said Hawa, yote haya ni katika ni maneno ya viongozi wa Ikhwan Muslimina yanayoashiria takfiri almujtama. Anasema Said Hawa, laqad wajahat alharakah alislamiyyah almuasira riddata anil islam takad takun akhbatha min ar-riddati alula. Anasema haraka ya Uislamu hii ya Ikhwan Muslimina imepambana na ridda, watu wenye kutoka katika Uislamu. Kuritadi huko kuna kurubia kuwa kubaya zaidi kuliko kule kuritadi kuliko kuwa zamani kabla ya Uislamu. Wakala Sayyid Qutb laqad istadara az-zaman ka hayatihi yawma jaa hadha ad-din ila al-bashariyati bila ilaha illa Allah. Hakika zama zimezunguka kwa hali yake siku ambayo ilikuja dini hii mpaka ilipofika siku ambayo ilipokuja dini hii kwa wanadamu walipokuja kulinganiwa neno la la ilaha illa Allah. Faqad irtaddat albashariyya ila ibadati alibadi wa ila juri aladyan wa nakasat an la ilaha illa Allah. Kisha binadamu baada ya kuwa wameamini, wamekubali, wakatoka katika Uislamu wakaelekea katika kuabudu watu na uovu na kuelekea katika dini zilizokuwa za uovu na wakaiacha la ilaha illa Allah. Wa in dhalla fariqu minha yuraddidu ala almaadhin la ilaha illa Allah. Hata kama utaona makundi katika hao watu walioritadi wapo katika maeneo ya adhana. Almaadhin ni makano rafu al-adhan wa da'wat lis-salah. Zamani watu walikuwa wanapanda juu ya nyumba za ibada kisha wanatoa adhana huku kwa ajili ya kuenea, kutaka sauti ifike mbali. Anasema hata kama utaona watu wanaendelea kutoa sauti za adhana, lakini hali yao ni hali ya watu walioritadi. Waqala Yusuf al-Qaradawi fa fi hadhihi al-marhala dhaharat kutubu Sayyid Qutb allati tumathil al-marhalata al-akhira min takfirihi alladhi yandahu bitakfiri al-mujtama wa i'lan al-jihad al-hujumi ala an-nas kafa. Anasema Yusuf al-Qaradawi, anasema katika marhala hii sasa, marhala ya mwisho ambayo amesema na Yusuf al-Qaradawi mwishoni, sasa imedhihiri ndani ya vitabu ya Sayyid Qutb, ambavyo vitabu hivyo vinawakilisha marhala ya mwisho katika takfiri yake, katika hali ya kukufurisha kwake ummatul islamia, Alladhi yandahu bitakfiri almujtama, ambayo inadhihiri kwa uwazi kabisa ile naz'a ya kuwatoa watu katika mujtama alislamia, kwa watu katika ile jamii ya Kiislamu, wa ilanu aljihad alhujumi ala nasi kafa, na utangazaji wa ile jihadi ya mashambulizi kwa watu wote wasioafikiana na manhaji yake ya kiikhwan.